Karibu katika kipindi chetu cha leo mwanafunzi, nikitumai kwamba umzima na buheri wa afya. Leo tutaendelea na sehemu yetu ya pili. Katika sehemu hii yetu ya pili ya kujifunza Kiswahili, tuko katika vitenzi, ikiwa ndio mada yetu kuu, na mada ndogo ni mnyambuliko wa vitenzi. Lakini kabla ya kuendelea kutaja zile kauli zingine, ningependa tuweze kurudi nyuma tuangalie tulijifunza nini katika somo letu la awali. Katika somo letu lililotangulia tuliangalia kauli mbalimbali za mnyambuliko wa vitenzi, yani kunyambua kitenzi kutoka kauli moja hadi nyingine, na tukazitaja tukaziangalia. Kwa hivyo leo nataka tu kuzitaja kwa sababu tushaziangalia, tuwazijua ama tuwazifahamu. Kwa hivyo leo tu ni kuzipitia huku tukijifunza zile mpya ambayo bado hatujaweza kujifunza. Kwa hivyo kwa leo tuliangalia ile kauli ya kwanza ambayo ni kutenda ama tenda. Tukaangalia kutendea, unapomfanyia mtu jambo, kutendea, kutendeana, mnapofanyiana jambo, na kisha tendana, na mwishowe tukaangalia kutendeka. Leo tutaangalia katika kauli yetu ya sita ambayo ni kauli ya sita ni kutendewa. Kutendewa. Mwanafunzi, hii ni kauli gani ya kutendewa? Hapa mtenda anafanya kitenzi kwa niaba ya mwingine. Mtenda anafanya kitendo ama kitenzi kwa niaba ya mwingine. Mfano, soma ndio kitenzi chetu. Mfano, kuna kitenzi na hapa kuna kutendewa. Utakuta kwamba hapa kuna soma, kuna soma. Kwa hiyo katika kauli ya kutendewa itakuwa somewa, itakuwa somewa mwanafunzi. Mfano, panga inakuwa pangiwa, panga inakuwa pangiwa, andika, andikiwa na kadhalika. Ya saba ama kauli ya saba ni kutendwa. Kutendwa. Hii ni kauli gani ya kutendwa mwanafunzi? Ni kauli ama ni hali ambapo mtu au kitu fulani kinapokea tendo fulani, hali ambayo kitendo, mtu, samahani, mtu ama kitu kinapokea kitendo fulani, yani kinafanyiwa kile kitendo. Mfano, tunapocheza mpira, mpira unapoupiga, mpira unapokea kile kitendo cha kupigwa. Kwa Kiingereza tunasema a direct object. Sitaki kuenda kwa Kiingereza sana. Kwa hivyo utakuta kwamba mpira pale umepokea kile kitendo, na kwa hivyo hapo hivyo mpira umetendwa. Kwa sababu gani? Ndio uliopokea kile kitendo cha kupigwa. Mfano, mwanafunzi anapoadhibiwa na mwalimu, mwanafunzi anapoadhibiwa na mwalimu, alipigwa na mwalimu. Kwa hivyo aliyepokea kitendo cha kupigwa ni mwanafunzi, ndiye aliyetendwa. Hapa tu ni mifano. Kisha ndiye aliyefanyiwa kile kitendo cha kupigwa, mfano kucharazwa, mfano kupewa adhabu yoyote. Kwa hivyo atakuwa ametendwa, ndiye aliyepokea hicho kitendo. Kwa hivyo atakuwa mtendwa, mtendwa, ametendwa, amepokea kile kitendo ambacho kimefanywa. Tuangalie mifano katika ya vitenzi katika kauli hii. Kutendwa. Katika kauli hii kuna kitenzi kama pika. Mfano chakula. Chakula. Chakula ndicho huwa kinapikwa na wala si yale mafiga. Kwa hivyo utakuta kwamba chakula kimepokea kile kitendo cha kupikwa. Kwa hivyo hapo tunasema pikwa. Chakula ndicho kinachopokea kitendo cha pika, ndicho kinachopikwa. Kwa hivyo tunasema chakula kimepikwa katika kauli ya kutendwa mwanafunzi.
Kisha tendo kama fua. Wengi wetu pale nyumbani huwa tunafua nguo. Kwa hivyo nguo ndio zinapokea kile kitendo cha kufua. Kwa hivyo nguo zinafuliwa. Fuliwa. Kwa hivyo kufuliwa iko katika kauli ya kutendwa, kwa sababu nguo ndio zinapokea, zinasuguliwa kwa mikono ama pengine mashine. Kwa hivyo zitakuwa zinapokea kile kitendo. Haya, uma. Uma, siongee kuhusu uma ile ya kula, lakini naona kile kitendo cha kuuma. Mfano mua. Uma. Uma hapa ina maana mbili, kwa sababu kuna uma ile ya kifaa cha kula ama cha kutumia wakati unapokula, na kisha uma ya pili ni ile unapomwafua mnofu ama kwenye mfupa unauma. Kwa hivyo hii tunaongea kuhusu maana hiyo ya pili ya uma. Kwa hivyo kama ni mfupa, unapomwafua pale, unapomwafua mnofu kwenye mfupa utakuwa unauma, umwa. Ndio umeweza kupokea kile kitendo cha kuumwa, kwa sababu ndio umeumwa. Kwa hiyo utakuta kwamba hizi ni baadhi ya vitenzi katika kauli hii. Haya, tunaweza kusema pia katika kauli ya kutendesha. Kauli nyingine ni kauli ya kutendesha. Kauli nambari ya 8, kutendesha. Hii ni kauli gani mwanafunzi? Tunapoongea kuhusu kutendesha hapa, vitenzi katika kauli hii huonyesha kuwa mtu amelazimishwa kutenda ama kufanya jambo. Mtu kulazimishwa kutenda jambo. Pia huonyesha kwamba kuna hali ya kusaidia kitendo kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kitenzi chenyewe hakiwezi kujifanyia kazi chenyewe. Unakisaidia, yaani mtu anakisaidia kitenzi kufanya kazi fulani. Mfano mzuri ni funga. Mfano mlango kujifunga sio rahisi mpaka uusaidie. Kwa hivyo utakuwa katika kauli ya kutendesha funga inakuwa umefungisha. Fungisha. Neno lingine ni kama lima. Kawaida huwezi kupeleka jembe na uliache shambani na lime peke yake. Kwa hivyo wewe utatumia lile jembe katika kufanya nini? Katika kufanya kile kitendo cha kulima. Kwa hivyo unafanya nini katika kauli hii ya kutendesha? Unalimisha. Twende katika kitenzi kingine, mfano oa. Oa. Unapomtendesha kitu, pengine unampatia nyumba msichana, sababu wasichana wanapewa nyumba, kisha wanaume wanapata nini? Wanapata bibi. Kwa hivyo utakuta kwamba oa katika kauli ya kutendesha itakuwa unaoza, amemuoza, amemuoza. Ogopa, ogopa inakuwa ogofya, inakuwa ogofya. Kwa hivyo hivi ni baadhi ya vitenzi ambavyo wafaa uvijue ili uweze kujibu maswali yoyote ambayo sana sana huwa tunapata katika mtihani kuhusu nyakati, kuhusu mnyambuliko wa vitenzi. Mwanafunzi, kwa leo naomba nikuachie kazi hii ufanye, kisha iwasilishe, isahihishwe. Kwa hivyo kazi ambayo itahusu vitenzi itakuwa, andika pale zoezi, naambiwa kawaida usome masharti, unajua ziandike sentensi zifuatazo katika kauli.
Kauli zilizoko mabanoni. Mabanoni. Kwa hivyo ufuate maagizo. Mfano sentensi ya kwanza, mtoto alilala kitandani. Katika mabano kuna kutendesha. Kutendesha. Kwa hivyo ufuate maagizo. Nambari ya pili, wimbo huu huimbwa sana. Wimbo huu huimbwa sana. Tenda tenda. Kutenda tenda. Tatu, nyanya alifuma mkeka wake. Katika mabano kuna kutendua. Kuna kutendua. Kisha tuende nambari ya nne. Nambari ya nne, walipika chakula kitamu. Walipika chakula kitamu. Kauli kutendana. Kutendana. Tano. Tano, mwanafunzi, ugonjwa wa korona unaogopewa sana. Ugonjwa wa korona unaogopewa sana. Kauli ya kutendesha. Sita, mwalimu alikata kucha zake. Mwalimu alikata kucha zake. Kutendwa. Na ya mwisho kwa leo, ya mwisho, uliza swali lolote. Kauli kutendea. Kauli kutendea. Kwa hiyo mwanafunzi, jibu yale maswali kisha uyawasilishe yaweze kusahihishwa ili tujue kama tulielewa mada hii ya vitenzi au la. Kwa hivyo kufikia hapo tutakuwa tumekamilisha neno letu la tatu kati ya yale maneno nane ambayo tulikuwa tunazungumzia. Kama nilivyosema, tulianza na nomino, tukakuja kwa vivumishi, na leo tumekamilisha vitenzi. Neno ambalo litafuata litakuwa ni vielezi. Kwa hivyo katika kipindi chetu kijacho tutaangalia vielezi, aina ya vielezi na jinsi tunavyoweza kuvitumia. Kwa haya machache, nawatakia wakati mwema, tuendelee kusoma kwa bidii na inshallah mambo yote yatakuwa sawa sawa. Asanteni sana.